Wiki hii katika Kabumbu.
Soka la vijana na wachezaji chipukizi kwa sasa ndio msemo unaozungumzwa sana duniani na si Afrika tu.
Na shirikisho sambamba na vilabu viweke mbinu gani kuwezesha wachezaji hao wawe tegemezi wakati fulani katika timu ya taifa na hata vilabu wanavyochezea.
Wachezaji chipukizi wamekuwa wameleta changamoto kwa wale wachezaji ambao tumewazoea kuwaona katika misimu mbalimbali ambayo imepita.
Kama vile akina Mohamed Moa wa Simba, kuna mchezaji wa Yanga kijana kama Mnani Muhilu.
Hawana program kabisa ambayo inaweza ikawafanya timu iwe na vijana wanaoendelea.
Hakuna timu ambayo ina uhakika wa moja kwa moja wa vijana wa jinsi wanavyoandaliwa.
Niliwaambia mimi nasajili Simba, mimi na mapenzi na Yanga. Kwa hiyo nasajili Simba, lakini siko tayari kucheza mechi ya Simba na Yanga.
Ni kila siku ya Ijumaa saa 2:30 usiku, EATV pekee.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ni muda mzuri tunakutana ndani ya Kabumbu Show kuzungumza mengi ya kimichezo kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Tutajikita kuangalia uwezo ambao umeonyeshwa na wachezaji chipukizi kunako ligi hiyo. Unafikiri mchezaji gani mbinu zake zimekuwa bora uwanjani, na shirikisho sambamba na vilabu viweke mbinu gani kuwezesha wachezaji hao wawe tegemezi wakati fulani katika timu ya taifa na hata vilabu wanavyochezea. Mimi naitwa Frank Charles Kibebe, niko na Imani Kevin Mbaga, Edgar Charles, lakini kwanza ni kwa Vodacom. Tunarudi baada ya muda mfupi.
Bilioni 32 za faida ya kutumia M-Pesa kutolewa kwa wateja wa M-Pesa. Tuma ujumbe wenye neno kiasi kwenda 15300. Utapata ujumbe utakaokufahamisha gawio lako utakalowekewa kwenye akaunti ya M-Pesa ndani ya siku 45. Sasa unaweza kufurahia gawio lako la kutumia M-Pesa. Nunua bando mara zote na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli.
Vodacom, power to you.
Naam, asante sana Vodacom, mtandao bora nchini Tanzania wenye kasi kubwa katika matumizi ya internet. Hivi sasa tunatazama kipande hiki alafu tunarudi tena kuanza mazungumzo yetu. Usitoke tafadhali.
Ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Vodacom Premier League, ndiyo habari ya mjini katika mazungumzo ya soka hivi sasa hapa nchini. Yapo mengi ya kuvutia katika ligi hiyo, kuanzia ufundi, majigambo, tambo, mbwembwe na hata ushindani ndani na nje ya uwanja. Pamoja na yote hayo, yapo mengine yasiyozungumzwa sana lakini yana umuhimu wa kipekee katika soka letu kwa hivi sasa. Ujio wa wachezaji chipukizi katika ligi hiyo au katika vikosi vya timu zao ni jambo kubwa sana kwa soka letu sasa na hata baadaye pia. Soka la vijana na wachezaji chipukizi kwa sasa ndio msemo unaozungumzwa sana duniani na si Afrika tu. Kama ni hivyo, hatuwezi kuepuka kamwe kulizungumza hili ili nasi tuweze kuwa na mustakabali mwema kwa soka letu. Unapoona vipaji vya kuvutia kuanzia kanda ya ziwa hadi nyanda za juu kusini, kaskazini hadi kusini, mashariki kuelekea magharibi, kati na hata visiwani, unagundua kuwa Tanzania imejaliwa vipaji vya kutosha katika soka na ina uwezo wa kufanya maajabu duniani. Wito kwa vilabu na shirikisho ni kutopuuza vipaji hivi ili kupata madini ya soka yaliyofichika ndani ya vijana hawa.
Wakati ni sasa, Edgar Charles na Imani Kevin Mbaga. Ligi ya Vodacom Tanzania Bara tunaweza tukasema inazidi kushika kasi, lakini lazima tuwataje wachezaji chipukizi ambao wamekuwepo kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Mbaga, kuna wachezaji chipukizi ambao wameonyesha uwezo na wanatia hamasa.
Kwa ujumla kwenye ligi yetu jinsi ambavyo tunakwenda na chipukizi jinsi ambavyo wanaonyesha toka misimu kama mitatu minne iliyopita, kumekuwa na chipukizi wengi kila msimu ambao wamekuwa wakianza, na hii ni dalili njema kwa soka letu kwamba kuna vijana ambao wana uwezo wa kufanya kitu kizuri sana kwenye ligi yetu pamoja na timu ya taifa kwa ujumla wake. Lakini inawezekana kabisa kukawa na baadhi ya mambo ambayo yanatufanya tushindwe kujua chipukizi halisi ni akina nani, kwa sababu ya mfumo wa upatikanaji wa wachezaji wenyewe na mfumo wa matunzo uliopo. Kwa mfano hivi sasa timu zetu za ligi kuu, ukiachia Azam, Hakuna timu ambayo ina uhakika wa moja kwa moja wa vijana wa jinsi wanavyoandaliwa. Na nafikiri Azam msimu huu ndio wamekuja kuanza na hii program ambayo walikuwa nayo ya kutafuta vijana under 13, nafikiri under 15 ambao watakuwa wanawatunza pale kwenye klabu yao. Kwa hiyo tungekuwa na mfumo maalum katika vilabu vyote ambapo kuna academy au kuna namna yoyote ile watoto hao wanatunzwa. Maanake tungekuwa tunafahamu kila msimu ni chipukizi gani ambaye amepandishwa kutoka kikosi cha pili au amenunuliwa kutoka kwenye timu nyingine akiwa na umri mdogo.
Mfumo maalum ni kwa nani hasa?
Kwa vilabu vyetu vyote vilitakiwa viwe na mfumo maalum wa namna ya kukuza vijana wadogo kuanzia chini ya miaka angalau miaka 15.
Kwa vilabu?
Wanaweza kusema tukiwa na miaka 10, chini ya miaka 13 inawezekana gharama kubwa na nini, lakini kwa soka letu angalau tungekuwa hata na vijana chini ya miaka 15 au 16 ambao wanatunzwa klabuni, wanaendelea kufundishwa pale, ndiko ambako tungepata timu za vijana au timu za pili ambazo hizi tungekuwa na nafasi ya kujua kwamba anayepandishwa kutoka kwenye kikosi cha vijana na kuja kwenye kikosi cha wakubwa ni nani, na kumfuatilia yale maendeleo yake kwenye ligi kwa ujumla ingeweza kutusaidia. Kwa mfano tu, nafikiri Dar es Salaam Young Africans kulikuwa na mtoto mmoja ambaye alikuwa anamintroduce Yusuf Mhilu, ambaye nilimuona kwenye baadhi ya michezo kama miwili mitatu alikuwa anaingia kutokea benchi, alikuwa anaonekana na uwezo mkubwa, anaweza kucheza vizuri. Lakini misimu kama miwili mitatu iliyopita kulikuwa na kijana mwingine Isa Ngao nafikiri, ambaye hivi sasa hayuko pale, alikwenda kuhamia baadaye kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo tungekuwa na mfumo mzuri, maana yake ni kwamba tungekuwa tunafahamu chipukizi wengi kwenye timu zote kwa ujumla wake, kwa sababu tungekuwa tuna data kamili na huyu mchezaji kule alikotokea.
Asante sana Mbaga. Edgar, wingi kuna wingi wa wachezaji chipukizi kama ambavyo jina la ligi yetu inavyotamba ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, au nafikiri bado kuna uhitaji mkubwa sana wa kutengeneza vijana?
Kwa ligi yetu kuna uhitaji mkubwa sana wa kutengeneza vijana. Nadhani matatizo mengi sana Mbaga yameelezea kwa nini tunakosa hasa chipukizi. Mwisho wa siku inafikia, nadhani ukisikiliza watu wengi hasa ambao wanakuwa wanachangia, wanawataja wachezaji ambao aidha wamesikika au wamewika katika hii misimu miwili, aidha msimu huu au msimu ulioishia. Kuna matatizo mengi sana ya mfumo, kujua hasa umri wa watu husika, malezi ya vijana. Umeona kabisa kwamba hizi timu mashindano ya vijana yanafanywaga nadhani ndani ya wiki mbili mpaka mwezi, ambao ni muda mchache sana unaweza kujua eti kama timu imepata vijana. Unaweza kukuta timu nyingi sana zinakusanyaga watu katika muda huo, zinakusanya watu muda huo, wanacheza lile kombe la Uhai Cup nadhani.
Ya uhai.
Uhai Cup kwa muda ule. Baada ya pale wale watoto hawana mazoezi. Hata katika hizi timu kubwa unaweza kufuatilia ukakuta wale watoto hawana mazoezi au hawana posho, hawana program kabisa ambayo inaweza ikawafanya timu iwe na vijana wanaoendelea. Nadhani ni Azam peke yao ndo wanao hao vijana na wana mfumo mzuri wa kuendeleza na kuwakuza. Kwa hiyo ukizungumza na watu wengi, ukizungumza na wadau wa soka, aidha mashabiki au watu waliocheza, ukiwauliza je, chipukizi gani ambao yupo sasa hivi, watakutajia watu ambao wanawika katika ligi sasa hivi, aidha wanawika safari hii au msimu uliopita.
Ndio watajua ni chipukizi.
Na ndo hao ndo chipukizi, wakina Shiza Kichuya, wakina Mohamed Ibrahim.
Na Shiza Kichuya, Ibrahim,
Na of course tunalazimika kuwaita hao ndo chipukizi katika ligi yetu kutokana na mfumo ambao tumejiwekea.
lakini kiuhalisia sio chipukizi.
Ndio sio chipukizi, yani wengi wanawika katika ligi yetu wakiwa na miaka 23 mpaka 24, 25 kwa sababu ya mfumo na hali ya ligi jinsi ilivyo.
Mtazamaji, bado tuko na wewe, tuna mengi ya kuzungumza, lakini tunawezeshwa na mtandao wa Vodacom, ni nafasi yao. Tunarudi tena kupitia kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Usitoke tafadhali.
Bilioni 32 za faida ya kutumia M-Pesa kutolewa kwa wateja wa M-Pesa. Tuma ujumbe wenye neno kiasi kwenda 15300. Utapata ujumbe utakaokufahamisha gawio lako utakalowekewa kwenye akaunti ya M-Pesa ndani ya siku 45. Sasa unaweza kufurahia gawio lako la kutumia M-Pesa. Nunua bando mara zote na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli.
Vodacom, power to you.
Niwashukuru sana Vodacom kwa nguvu kubwa ambayo mnatupa ndani ya Kabumbu Show, lakini tunarudi kusoma kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Lakini kabla hatujaenda hapo Edgar, labda unaweza tukawataja kidogo kwa majina baadhi yao ambao wameonekana na tunasema ni chipukizi kwenye ligi kuu.
Ni kweli nikisema wachezaji ambao wameonekana katika msimu aidha uliopita na msimu huu, naweza sema kwa goalkeeper labda Beni Kakolanya, nadhani kwa mabeki sio wengi, sema labda unaweza kusema Shabalala, lakini pia nadiriki hata kusema Andrew Vincent Dante, naweza nikamwita ni chipukizi kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa.
Na ni chipukizi.
Sema katika sehemu ya midfielder ndo nimeona wako watu wengi sana, naona wapo wakina Kabunda, unaweza ukaweka wakina Mo Ibrahim, unaweza ukaweka wakina Juma Mahadhi yule wa Yanga. Katika mastriker namuona labda Shabani Idi Chilunda nadhani anaitwa, ni striker wa Azam.
Nadhani naye ni moja kati ya wachezaji wakitunzwa vizuri watakuja kusaidia sana timu ya taifa. Na hata huyu striker ambaye anacheza Kagera alitokea Simba, nadhani anaitwa Mbaraka Yusuf. Hao nadhani naweza kusema kwa namna moja au nyingine ni chipukizi ambao wanaweza kuja kutusaidia. Hata Lambert, Charles Lambert nadhani yuko prison, naye naona ni mtu ambaye anaweza kuja kusaidia.
Okay. Mbaga wapo hapo?
Nafikiri ni kama amewataja karibu.
Okay, asante. Tuzao tusome kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook, nikianza na Jasuli Kamote anasema Mo Ibrahimu asibweteke kwa mafanikio anayopata sasa pale Simba, alinde kiwango chake, tumuone duniani maana na uwezo wa kucheza kote, athiridhike akaona Simba ndio kafika. Nafikiri ndio wachezaji chipukizi sasa wanaanza ku ni kweli ligi, huyu ni Deo Mnyangala anasema ni kweli ligi ndio hiyo inaelekea jioni na tumeona vipaji kadhaa wakadha, mfano Kichuya, Mahadhi, Ibrahim Mo na kadhalika. Ni juu ya vilabu na TFF kuwapa sapoti vijana hawa ili waweze katika ligi za ushindani mfano Ulaya, Asia, Amerika na kadhalika, kutimiza ndoto zao na kuliletea tija taifa. TFF na vilabu vina kazi kubwa.
Yeah, nafikiri kwenye TFF na vilabu ni swala la kutilia mkazo swala la soka la vijana kwa ujumla wake. Na nafikiri mipango ya TFF iko ni mizuri sana, lakini bado kuna mahali fulani ambapo hawajaweza kuunganisha kati ya mipango yao na vilabu, kwa sababu huwezi kama shirikisho peke yake ukalea vijana wewe peke yako, ukaviacha vilabu vikafanya wanavyotaka wao, kwa sababu hamna kitu cha namna hiyo duniani. Kwa vyote vile ni lazima kuwe na muunganiko kati ya TFF na vilabu ili kuweza kulea hivi vipaji ambavyo vipo mpaka hivi sasa.
Okay, asante. Vincent Njelwa anasema kwamba Simon Msuva bana akanivutia sana kwa sababu ana juhudi sana na mpaka sasa unaona anaongoza kiufungaji, ila nashangaa anafanya nini Tanzania. Anachotakiwa kufanya ahakikishe msimu huu anaondoka hapa Bongo aende kucheza nje, maana huu umri alionao ndio muda wake. Aya, Msuva
Ni kwa sababu ya huo mfumo ambao tumesema, na ni kweli ambapo mpenzi wa soka anasema kwamba umri unaenda, na kiukweli yeye anaona kama anachelewa, kihalisia ni kwamba amechelewa hasa. Yani kama atapata nafasi ya kutoka kwenda kucheza nje itakuwa ni bahati kubwa sana, na inabidi aitumie ipasavyo sana.
naitumie ipasavyo. Okay. Ibrahim Alid anasema hakuna mchezaji chipukizi Tanzania kozi, huwezi kuwa mdogo ukaweza kucheza mpira wa ushindani, utakuwa unacheza na watoto wenzio. Hii inasababishwa na vyuo vya soka TZ hakuna huko, ndio mtoto anaandaliwa kucheza soka. Asante Ibrahim Alid. Nyehana Matinde anasema Masudi wa Azam licha ya kucheza mechi chache lakini amejitofautisha na wenzie wengi kutunza kipaji na timu yake ijue kumlea kwa kutomtumia kuzidi kiwango pamoja na kumwelimisha kisaikolojia. Haya ndio maoni ya wadau wa soka ambao wameweza kupita na sisi katika ukurasa wetu wa Facebook, lakini mchaka mchaka wa Kabumbu Show unahamia mtaani, wadau wa soka wanafunguka kuhusiana na hiki.
Tukizungumzia kuhusiana na Vodacom Premier League, kwa sasa iko vizuri sana na watu wameamka sana sana. Tumeona timu chipukizi zikija juu sana, na hii inakuja, naweza nikasema inachangia na kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba hapa kazi. Kwa watu wameona ni vizuri kukaza na kuweza kupanda daraja mbalimbali. Kwa hiyo nadhani inawapa fursa kuweza kusogea mbele na kuweza kujulikana zaidi. Lakini cha msingi ni kana kwamba wajifunze namna ambavyo wanatakiwa kufanya, kwa sababu mpira unahitaji mazoezi na unahitaji kujifua mara kwa mara. Usipojifua mara kwa mara unabaki upo nyuma. Ndio maana chipukizi wanajifua zaidi ili waweze kupanda juu.
Kumeshaonekana ushindani mkubwa sana wa timu ambazo ziko juu na zile ambazo ziko chini, sababu timu kama mbili hivi ambazo ni Yanga na Simba zenyewe zinapigania ubingwa. Kwa hiyo vijana wetu wale chipukizi nao wanaonekana wanataka kuangalia au kukopi kwa wachezaji wale wa kimataifa ili na wenyewe wacheze vizuri kama vile akina Mohamed Mo wa Simba, kuna mchezaji wa Yanga kijana kama Mnani Muhilu, wanaonekana akina Mwashuya wanaonekana wako vizuri, wanaonekana kwamba na wenyewe wanataka kuonyesha kwamba nao wanataka kuwa kama vijana wa kimataifa.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao ni chipukizi ama wameingia katika lisiti mpaka ya ufungaji bora, unaona. Kwa hiyo kumeongezeka hamasa. Tukiangalia kwa mfano labda kuna wachezaji kama kina Shiza Kichuya yupo Simba, tunaona kuna Saidi Makapu, kuna wachezaji wengi kweli kweli ambao mpaka sasa ukiangalia kwamba hauwezi ukaamini kwamba je, ndo wameingia katika mikiki mikiki ya ligi kuu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Wachezaji chipukizi wamekuwa wameleta changamoto kwa wale wachezaji ambao tumewazoea kuwaona katika misimu mbalimbali ambayo imepita. Na TFF wanalo jukumu kubwa kuhakikisha kwamba wanazidi kuendeleza kuzalisha na kuibua vijana mbalimbali ambao wanaweza kuwa ni vijana wakaleta chachu ya maendeleo katika soka letu. Kwa hiyo
Ligi kuu Vodacom sasa hivi imekuja katika muonekano mpya kwa sababu ujio wa vijana hawa chipukizi wanaleta chachu katika ligi kuu. Kwa ukiangalia katika klabu ya Yanga, ukimwangalia Geoffrey Mwashuya, Said Makapu, hao ni vijana ambao pia bado wana kitu au wanazidi kugombania namba au wanazidi kuitafuta namba ambayo hata taifa lao kuja kulikomboa baadaye, kwa sababu wanakuwa na combination nzuri, kila wanapopewa nafasi wanaweza kuitumia nafasi endapo wanakuwa uwanjani. Lakini pia ukiangalia hata kwa upande wa pili kuna vilabu vingine kama Simba wana vijana chipukizi wengine, kwa mfano pale wana Shabalala. Shabalala ni Mohamed Shabalala. Mohamed Shabalala naye pia ni mchezaji ni namba 3, lakini pia unaona ana kitu fulani, ni mbunifu, anaweza. Kwa hiyo ujio wa wachezaji hawa machipukizi wameweza kuleta chachu katika ligi kuu. Kwa hiyo mimi nadhani hata TFF waangalie kwa jicho la pili sana na kuwafanya ili mradi, kwa sababu kuna baadhi ya vilabu vingine au kuna baadhi ya vijana wenye uwezo kama hao, sio wenye majina makubwa tu walipo katika vilabu vikubwa.
Wachezaji chipukizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa hivi wanafanya vizuri. Tukiangalia ligi ndo wameifanya kuwa na msisimko zaidi, kwa sababu wameleta changamoto kwa wale wakongwe ambao wamekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana. Sasa hivi tunaangalia timu, ligi imekuwa na msisimko zaidi. Tumeona jinsi competition ambayo imekuwa ikienda mpaka sasa hivi, licha ya kuwa kuna gap kubwa kati ya timu kuanzia ya pili na ya tatu, kumekuwa na gap ambalo timu zimekuwa zikiachana pointi nyingi kidogo, lakini kwa timu mbili za juu zimekuwa na gap dogo katika pointi zao. So hiyo yote inachangiwa na uwepo wa wachezaji ambao ni chipukizi katika ligi.
Na mtazamaji wa Kabumbu Show, huko ilikuwa ni mtaani ambapo wadau wetu wamepata fursa ya kutoa maoni yao kuhusiana na mjadala. Na tunarudi sasa ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Naona wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kidogo gundu kule kwenye safu ya ushambuliaji, Majimaji anaumia, Mavugo anafanya kazi kubwa na anashangilia kwa nguvu sana. Mbaga
Naam, na hata ningekuwa mimi ningeshangilia kwa nguvu sana kwa sababu nafikiri mengi alikuwa amesema. Bila shaka ilikuwa ni kabumbu ndio tulikuwa tuna imani naye kwenye vipindi vilivyopita vyote, bado tulikuwa tunakubali kwamba Mavugo bado ana uwezo mkubwa na ana uwezo wa kufanya kitu kizuri. Na moja kati ya vitu ambavyo mimi nilifikiria, nilisema kwamba kama akiwapo ndani ya boksi na ukiweza kumtengenezea mipira mizuri, bila shaka ana uwezo wa kufanya vizuri. Na ukiangalia siku ile ni kwamba hakuwa na sababu ya kupokea ule mpira na kudribble muda mrefu, kwa hiyo alipokea akatan, akaweza akafunga lile goli.
tumia ufundi. Hapo hapo tutazame mchezo ujao, Simba na Tanzania Prisons.
Ya, ni mchezo mgumu kwa sababu mbili kubwa. Moja ni kutokana na matokeo ya mechi iliyopita, kwa sababu Simba walipocheza na Tanzania Prison kwenye uwanja wa Sokoine walifungwa kwenye ile mechi, na sasa wanakuja kurejea Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba wana mambo mawili makubwa. Moja ni kwamba anataka kulipiza kisasi ya mechi iliyopita, lakini jambo la pili ni kwamba kutokana na wanajisa ambavyo wanafukuzana na mtani wake wa jadi, manake ile mechi anatakiwa ni lazima ashinde na asije akatoa sare, kwa sababu pia mechi ya nyumbani ni muhimu sana. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawapotezea Simba ubingwa katika misimu iliyopita ilikuwa ni kupoteza mechi nyingi za nyumbani. Walikuwa hawafanyi vibaya sana ugenini, lakini nyumbani walikuwa wanafanya vibaya sana. Kwa hiyo ninaamini kwamba itakuwa ni mechi ngumu kwao, na Prison ni watu ambao ninaamini kutokana kwa sababu Prison tayari wameshacheza na watakuwa na hali fulani ya uchovu.
Pressure mashabiki.
Kwa hiyo kwenye mechi ijayo sitegemei Prison wakishambulia sana. Ninategemea zaidi watakuwa wanapaki basi na wakitegemea kufanya mashambulizi ya kushtukiza.
Edgar Mtibwa wanacheza na African Lions. Sijui una utazamaje mchezo?
Nadhani wamekumbwa na bahati mbaya katika hizi wiki mbili. Walichezea kichapo 2-1 kutoka kwa ndugu zao Kagera nadhani. Wakaja wakakutana na balaa la goli 5 kutoka kwa Mbao.
Goli 5 mbao.
Na nadhani watakuwa wameenda kujipanga na nadhani pia wataleta upinzani mkubwa sana, japo wana kazi kubwa sana. Unajua unapokuwa umepata matokeo mabaya unakuwa una lose confidence. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye akikotea wanaweza wakashushiwa kipigo kingine tena. Japo nadhani kuondokewa kwa kocha wao nadhani kumewatetelesha kwa namna fulani au nyingine. Nadhani mechi itakuwa 50-50.
Na mtazamaji, wiki hii hakikisha unatazama vipute mbalimbali vya ligi ya Vodacom Tanzania Bara kuhakikisha unakuwa mzalendo kutazama cha kwako.
Tunaelekea kutazama mgeni wa wiki Ephraim Makoe, mmoja wa wachezaji ambao amecheza kwa kiwango kikubwa akiwa Simba, Yanga, lakini pia alipata fursa ya kucheza Rwanda, timu mbili kubwa Rayon Sports sambamba na APR. Anazungumza nini kuhusiana na mada? Karibu sana, mtazame.
Bilioni 32 za faida ya kutumia M-Pesa kutolewa kwa wateja wa M-Pesa. Tuma ujumbe wenye neno kiasi kwenda 15300. Utapata ujumbe utakaokufahamisha gawio lako utakalowekewa kwenye akaunti ya M-Pesa ndani ya siku 45. Sasa unaweza kufurahia gawio lako la kutumia M-Pesa. Nunua bando mara zote na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli.
Vodacom, power to you.
Mimi nimechukuliwa nikiwa mdogo, nilichukuliwa na Mwanakatwe nikiwa timu ya Mwanza ya watoto shule ya msingi. Kwa hiyo nikachukuliwa kulelewa kwenye kituo ambacho kilikuwa Kibaha Tumbi. Kwa hiyo nimesoma kuanzia darasa la 4 nikiwa kwenye timu ya vijana academy mpaka namaliza darasa la 7. Darasa la 7 nikiwa hapo nimecheza timu ya under 17, timu ya taifa watoto, under 20 na under 21 na timu ya taifa Tanzania. Baada ya kutoka pale nilijiunga na Kagera nikacheza msimu mmoja Bukoba, lakini sikumaliza msimu kwa sababu nilirudi shule. Kwa hiyo nilicheza kama miezi miwili nikarudi kuja kuendelea na mitihani, nilikuwa form 4 kipindi hicho. Baada ya kumaliza form 4 nilijiunga na Yanga Afrika. Nikacheza misimu mitatu nikiwa Yanga Afrika. Baada ya kutoka Yanga Afrika nilisafiri kwenda Santiago, Chile, nikaenda kucheza kwenye timu moja inaitwa La Catholique mwaka mmoja. Baadaye nikarudi Yanga Afrika nikacheza msimu mwingine, ndio ikatokea ile mgogoro wa Yanga na Simba kusajili. Nikachukua hela huku na huku, wakataka kunifungia, Mungu akajalia sikufungiwa, tukabadilishana wachezaji kati ya mimi na Steve Mapunda, nikaachiwa huru, nikacheza tena msimu mwingine Yanga Afrika. Baadaye Simba wakakata tamaa, wakaja tena kunifuata. Na naomba nilieleze hili kwa sababu wana Yanga wengi huwa walitambui. Kipindi hicho Francis Kifukwe ndio alikuwa anatoa hela. Francis Kifukwe alitoa hela ya kunipa mimi ili niweze kusajili Yanga Afrika. Alikuwepo Sauko, alikuwa ni katibu kipindi kile, katibu mkuu Sauko. Akazichukua zile hela, akanichukulia tu mimi poa. Akaambia naombeni hela kwa sababu hela zimeshatolewa tayari. Sauko hakunipa ile, akasema mimi ni mtoto. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikaenda kusajili Simba. Kwa hiyo nilicheza Simba kwa uadilifu. Ila nilichowaambia kwamba mimi nimeenda Simba, sijawahi kucheza mechi Simba nikiwa na Yanga. Niliwaambia mimi nasajili Simba, mimi na mapenzi na Yanga. Kwa hiyo nasajili Simba lakini siko tayari kucheza mechi ya Simba na Yanga.
Kwa ukubahatika ukucheza yote ni kwa sababu ulikuwa na mapenzi
Sijawahi kucheza. Sijawahi kucheza. Simba na Yanga nachukua begi langu naenda nyumbani.
kabisa.
Ya, nadhani Watanzania wengi walijua hilo swala. Unajua sasa hivi wachezaji wa sasa hivi wanashindwa kujielewa kwamba mpira umekuwa ni hela kwa sababu wanasubiria kwanza, wanasubiria mazoezi ya mwalimu tu. Yaani zamani ukienda ufukweni, hata wewe kwenda kutembea utakuta wachezaji zaidi ya 5 au 20 wanakimbia wao wenyewe tu. Alafu ukimuuliza mazoezi lini, anakuambia mazoezi jioni, ana mazoezi ya timu. Lakini leo ukienda ufukweni utakuta watu tu ambao wameenda ku act move, wameenda kufanya nini. Hakuna mchezaji anayekimbia ufukweni. Huwakuti, hata ukienda kwenye majimu humkuti mchezaji peke yake tu anajitoa kwamba mimi nafanya mazoezi, najitengeza mwili wangu ili niweze kutoka, kwa sababu kuanzia Rwanda na kwenda sehemu zozote mpira wanachoangalia waangalii ufundi, wanaangalia kwanza kitu cha kwanza uwe na nguvu, kwamba ukirushwa mpira juu mkigombania nani anawini, unawini wewe na wini nani. Wakishalipata hilo ndio wanaanza sasa kuangalia, wanaanza kurudi sasa kipindi mara ya pili kwamba huyu je ana akili ya mpira. Lakini kitu cha kwanza ni nguvu. Sasa unakuta Tanzania hakuna nguvu, ila anajua mpira lakini nguvu hana. Anakula nini? Anakula chips.
Si
Mazoezi hafanyi.
kwa hicho kitu.
Kwa hiyo kwenda muangalie hata ulimwengu, muangalie Samatta. Yaani ukiwaona, yani wako tayari. Yaani ukimuona mchezaji anayejitambua unamuona sasa yuko tayari, lakini wachezaji Tanzania hamna. Yaani hata leo mimi mweza kaniambia niende kwenye mechi nikacheza nao nikaonekana niko sawa nao tu. Kwa sababu anachelewa kulala, hali chakula anachostahili, anakunywa pombe muda mwingi. Sasa nguvu atazitoa wapi?
Huyo ni Ephraim Makoe, mmoja wa wachezaji ambao wameweza kupata nafasi kucheza vilabu vikubwa Simba na Yanga, lakini pia akapata fursa ya kucheza pale Rwanda, Rayon pamoja na APR. Nikumbushe tu kwamba hivi sasa unaweza kutembea na sisi kila siku asubuhi katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Kabumbu Show kutazama uchambuzi wa magazeti ya michezo. Jina langu ni Frank Charles Gibebe, wachambuzi wangu ni Edgar Charles, Imani Kevin Mbaga. Hii ilikuwa Kabumbu Show ambayo imewezeshwa na mtandao bora nchini Tanzania, mtandao wa Vodacom. Tunakuacha na mchezaji wa wiki.
Naitwa Mwita Emmanuel, ni mtoto wa kwanza kutoka katika familia ya mzee Emmanuel. So nimeanza kucheza mpira nikiwa mdogo sana, tangu niko shule ya msingi. Nakumbuka ilikuwa niko kama darasa la tatu hivi au la nne hivi ndo nimeanza kucheza mpira sasa ule wa ushindani. Kwa maana kulikuwa na timu ndogo under 14, under 16, under 20. Maana ilikuwa ni timu fulani inaitwa Emima ambayo zilikuwa vituo vingi vingi kwa Buguruni, Makuburi na sehemu nyingi nyingi zaidi. So hapo ndo nilipoanzia kucheza mpira wa ushindani. Baada ya hapo, baada ya wazazi wangu kuhama, maana tulikuwa tunakaa Makuburi. Baada ya wazazi wangu kuhama, tukahamia Kiluvya ambapo walipojenga. Baada ya kuhamia Kiluvya, nikakutana na timu ambayo ni Kiluvya. Nimebadilisha upepo kutoka Makuburi sasa nikahamia Kiluvya. Sasa na kule napo pia baada ya kufika, si unajua mchezaji ukishafika sehemu lazima tutajulikana, yule mtu anajua mpira. Watu wakaniita, timu ilikuwa daraja la pili. Baada ya kuingia ndani ya timu, tukacheza, tukaipandisha timu daraja la pili ngazi ya mkoa, kaenda daraja ya kwanza, na mpaka sasa niko bado Kiluvya nacheza daraja ya kwanza. Jambo ambalo siwezi kulisahau ni pale nilipokuwa timu yangu Kiluvya imepanda daraja, alafu mimi nikaja nikapata majeruhi wakati ndo msimu nataka kukaribia kuanza. Umeona? Kwa hiyo nikaja kupata maumivu makubwa sana, kwa sababu unajua unapowaona wenzako wana perform mazoezini au kwenye mechi zile za test, alafu wewe unakuta wewe uko injured, unatamani ucheze lakini huwezi. Sasa roho lazima ikuume. Ligi kuu nasipenda wachezaji wawili kwa sababu nawaiga jinsi wanavyocheza. Nampenda Shomari Kapombe wa Azam kwa sababu ananifurahisha jinsi anavyoitumia fullback yake ya kulia, panda na kushambulia, na pia anafunga vile vile. Mwingine ni Juma Abduli ambaye yuko Yanga, nampenda pia kwa sababu naye anashambulia, anapiga cross, anakaba kwa wakati.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.